Taarifa kutoka nchini Iraki tunaambiwa kwamba takriban wanajeshi watano wa Marekani wamejeruhiwa nchini humo. Takriban wanajeshi watano wa Marekani wamejeruhiwa katika shambulizi dhidi ya kambi ya kijeshi nchini Iraq, anasema maafisa wa Marekani wameliambia shirika la habari la Reuters. Hali ya mashambulizi katika eneo hilo imetokea wakati Mashariki ya Kati ikijiandaa kwa uwezekano wa wimbi jipya la mashambulizi ya Irani pamoja na washirika wake kufuatia mauaji ya wiki iliyopita ya maafisa wakuu wa kundi la Hamas pamoja na Hezbollah. Roketi mbili za Katyusha zimerushwa katika kituo cha anga cha Al-Asad magharibi mwa Iraki, vyanzo viwili vya usalama vimesema. Wanasema pia chanzo kimoja cha usalama cha Iraki kimesema kuwa roketi hizo zilianguka ndani ya kambi hiyo. Haijabainika iwapo shambulizi hilo lilihusishwa na vitisho vya Irani kulipiza kisasi kutokana na mauaji hayo. Siku ya Jumatano, Irani ilisema kwamba Marekani inawajibika katika mauaji ya kiongozi wa Hamas Ismaili ambaye ameuawa katika nchi ya Irani mjini Teherani kwa sababu ya uungwaji mkono wake kwa Israeli.